Hii ni Mtoro TV.
Imamu mmoja katika mji siwezi kutaja jina huko Afrika Magharibi, alipendwa sana, alikuwa ni kijana mdogo amehifadhi Qur'an, akapewa msikiti umejengwa na ndugu zetu toka Oman. Mwenyezi Mungu awajalie watu wa Oman wao na sultani wao kwa mema wanayoyafanya. Wakamkabidhi kijana msikiti. Kamati ya msikiti ni watu 30. Imefika Ramadhani, wakati wana wewe anafuturu kwako leo, bachala hajaoa wewe kesho. Ikifika 29 wewe wa 30 futari, chakula cha Idi kwako. Imam akalikwa, amefika nyumba moja, amekaa, amekula, wamemtayarishia imamu kwa mapenzi kila aina ya chakula. Na hapa niseme kidogo, si maimamu wa siku hizi, hapana. Imamu wa siku hizi atakuletea ofisini maziwa ngamia apewe. Msaidizi wa imamu ndio sisemi kabisa. Watu wanafurahi kumuona imamu na msaidizi wake hawana vitambi, lakini wao wanafurahi kuwa na vitambi. Imamu na msaidizi wake wanapenda wamuone amevaa kanzu, ameinua mtumba. Wao wanavaa kanzu za 200,000. Lakini kwa hawa watu wa mji huo hawakuwa hivyo, walikuwa na mapenzi makubwa mno na imamu wao. Wamekula chakula, wameondoka. Mke kampigia simu mume, mume wangu, unakumbuka mezani kulikuwa na euro 3,000 tumetumiwa na kaka yangu zitusaidie Ramadhani na siku ya Idi. Akasema ndio. Umezichukua mume wangu? Hapana. Wanatafuta pesa sebuleni, chumbani, jikoni, hawazioni. Wote walikubaliana kwa kauli moja, mwizi ni imamu. Yule bwana akasema sintoswali nyuma yake mwaka mzima, anakimswala pembeni, anaswali pekee. Akimuona anatoa mawaidha, anamtazama kwa jicho la kumdhihaki. Imamu gani huyu? Imefika Ramadhani nyingine, imefika dauri ya yule mtu, anamwambia mkewe, tutafanyaje? Mke akasema tumwalike, amekula. Baada ya chakula, yule mama akamwambia, utanisamehe imamu, ulipotoka hapa tulikuwa na euro 3,000 ukaondoka nazo. Unaweza ukatuambia ulikuwa na dhiki, ulikuwa na shida, kuna ambazo zimebaki, utupe na sisi zitusaidie. Imamu akawambia, ulizo lenu ngumu, naweza nikajibu ikiwa kama nitauona ule mushafu ambao wewe mama na mumeo mlisoma aya moja moja mbele yangu, nikasema mnaendelea vizuri. Nitaapa nikishika kitabu cha Allah munisamehe kwa kuwa nitakuwa nimeiba. Leteni msahafu. Msahafu umetafutwa dakika 5, mume wangu siuoni. Anamwambia rudi jikoni, mume wangu siuoni. Nenda kwenye chumba cha watoto, mume wangu siuoni. Nenda kwenye ile store tumeweka vitu vichafu vichafu na makaratasi ya kale, mume wangu nimeuona. Unakuja msahafu una mayai ya buibui na mende, umeliwa na panya. Kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah kinatupwa kikae hovyo. Anathaminiwa panya kuliko kitabu chake Allah. Imam akavua kilemba chake akasafisha ule msahafu, akatoa manukato akaupaka ule msahafu, akamwambia mama, fungua sura yoyote ile uitakayo, alafu nisome aya mbili kisha nirejeshe msahafu. Kumpa yule msahafu, mama alipofunua tu zile euro zimo ndani ya msahafu, zile euro zimo ndani ya msahafu, hakukupungua hata senti moja ya euro. Alilia akasema, kinachoniliza ni kwamba mwaka mzima hamkuusoma musahafu, hamkuisoma Qur'an. Hicho ndicho kinachoniliza, mumeharibu maisha yenu.
Hii ni Mtoro TV.